Hussein Ali Mwinyi, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Rais Mteule Wa Serikali Ya Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi ameapishwa Jumatatu tarehe 2 Novemba mwaka 2020 visiwani humo na hivyo kuanza awamu yake ya kwanza ya miaka mitano ya uongozi. Daktari Mwinyi alitangazwa mshindi wa nafasi ya urais Zanzibar ambayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kupata ushindi mnene wa asilimia 76.27 huku mpinzani wake Maalim Seif wa chama cha ACT Wazalendo akishindwa vibaya baada ya kuambulia asilimia 19.87 ya kura. Huku hayo yakijiri, polisi nchini Tanzania wamewakamata wanasiasa kadhaa wa upinzani kwa madai ya kupanga maandamano yasiyo na kibali. Viongozi hao wamekamatwa baada ya vyama vikuu viwili vya upinzani nchini Tanzania mnamo siku ya Jumamosi kutoa wito wa kufanyika maandamano makubwa baada ya matokeo ya kura za wabunge na rais kutangazwa, ambapo Rais John Pombe Magufuli na chama tawala cha CCM walipata ushindi mnene, upinzani ukipinga matokeo hayo. Kwingineko, Rais wa Cote d'Ivoire Alassane Ouattara anaongoza kwa mujibu wa matokeo ya awali ambayo yameanza kutangazwa nchini humo baada ya wananchi wa taifa hilo mwishoni mwa wiki iliyopita kushiriki katika uchaguzi wa urais. Ouattara ambaye anaelekea kushinda katika uchaguzi huo uliosusiwa na upinzani amepata ushindi wa zaidi ya asilimia 90 katika wilaya ambazo hesabu za kura zishafanywa. Tayari chama cha rais huyo mwenye umri wa miaka 78 anayewania urais kwa muhula wa tatu kimeonya kwamba hakitakuwa tayari kushiriki katika mazungumzo na upinzani kuunda serikali ya mpito baada ya kususia uchaguzi huo. Waangalizi wa ndani wamesema ni asilimia 23 ya wapiga kura ndio walioshiriki katika shughuli hiyo baada ya wito wa upinzani kutaka wafuasi wake kutoshiriki, lakini pia baadhi ya barabara kufungwa na wapinzani wa rais Ouattara. Wakati matokeo yanapoendelea kutangazwa, wagombea wa upinzani Henri Konan Bédié na Pascal Affi N'Guessan wamedai kwamba watu zaidi ya 30 wameuawa katika machafuko ya kisiasa kuanzia Jumamosi iliyopita. Upinzani umeendelea kupinga muhula huo wa tatu wa Ouattara, ikitokea kwamba Rais Ouattara aliamua kutetea kiti chake baada ya mrithi wake Amadou Gon Coulibaly kufariki Julai tarehe 8. Hatimaye wapiga kura nchini Marekani wanashiriki upigaji kura kumchagua rais wa nchi hiyo na viongozi wengine Jumanne tarehe 3 Novemba mwaka 2020. Mapambano makali ya kiti cha urais yanatarajiwa baina ya makamu rais wa zamani JoeBiden anayepeperusha bendera ya chama cha Democratic na rais wa sasa DonaldTrump anayepeperusha bendera ya chama cha Republican. Kampeni za mwisho mwisho zimeendeshwa na wawili hao katika majimbo mbalimbali nchini humo Jumatatu hii mbele ya uchaguzi wa Jumanne Novemba 3. Takwimu zinaonyesha kwamba tayari wapiga kura milioni 93 kati ya wapiga kura milioni 239 ambao wameafiki vigezo vya kushiriki uchaguzi huo wameshapiga kura mapema kabla ya siku yenyewe ya uchaguzi. Kutokana na janga la COVID-19, upigaji kura unafanywa kupitia kwa mfumo wa posta na vilevile mfumo wa kawaida wa kujitokeza katika vituo vya kupigia kura. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.